Na wewe vipi? Unaacha kupita haraka haraka unazubaa nini hapa? Umbea tu kusikiliza watu ndio uchokalia. Alafu mimi naongea na wewe unazunguka kupiga mjiwe. Sikiza nawe nikwambie. Ukiendelea kugusa mwili wangu nitakufunga.
House music.
Karibu. Wow.
Jamani, wao.
Karibu. Karibu ndugu wangu.
Asante.
Mimi nikajua masiara huyu unanidanganya. Nikajua unanidanganya.
Niambie ndugu.
Karibu shoga yangu.
Asante za hapa nyumbani.
Za hapa salama, sio utokako.
Nzuri, mama anasemaje?
Mama jambo, utamwambia ni mambo yake yale yale tu kubwata.
Oh, jamani, naona nyumbani pamependeza.
Ndio hivyo, Mungu anasaidia.
Yaani kwani kumechangamka lakini.
Ila kivipi?
Maki shoga yangu kidogo tu ni pole kipochi changu hichi.
Wewe kweli?
Ndiyo nilivyokuwa nakuja huku kwenu.
Kwa hiyo kawaje sasa?
Mwizi! Mwizi jamani, mwizi! Mwizi! Mwizi jamani, mwizi! Asante kaka, nashukuru.
Kwa makini sana. Maana vijana wa mtaa wote huu mimi nawafahamu.
Basi sawa, nashukuru, sijali.
Basi sawa.
Samahani kidogo.
Bila samani.
Unaweza nipatia namba yako ya simu?
Yeah.
Kwanza inabidi umshukuru Mungu.
Ndio hivyo shoga yangu maki.
Maana simu ndio ipo humo, ungefikaje hapa?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Ila ndio hivyo kaka, mimi nilivyomuona nimetokea kumuelewa shoga yangu.
Wewe tena. Wewe. Ninaona hujaachaga.
Wewe acha.
Hasa na maana utampata wapi?
Katika kunisaidia alivyonipatia hichi kipochi, nilichukua namba yake.
Paka namba tena.
Wewe acha shoga.
Ubadiliki.
Kubadilika na nini shoga yangu? Wewe acha hivyo nifanye.
Wewe. Lakini kwa makini.
Kwa nini unasema hivyo ndugu yangu?
Jamani, mimi sina kupata uangalifu kama shoga yako. Sina kupata umakini na wewe.
Maki kwa ushauri wako. Shakuzoea bwana.
Hamna, kuwa na umakini.
Samani, naomba kuuliza, yule mdada uko unagombana naye pale ni nani?
Wata kujua ili wewe. Hata kama ukijua itakusaidia nini kwenye maisha yako wewe? Oya, wewe una kazi ya kufanya? Oya, nisikilize wewe dada wewe. Sawa. Kama umekosa kazi ya kufanya, katafute kazi ya kufanya, sawa? Sawa, yule ni mke wangu mimi. Unataka nini kingine? Umeshajua sasa nikusaidia nini?
Samani kama nitakuwa nimekukwaza.
Kausha wewe.
Maumivu ya moyo yamenielemea, sioni pa kushika pa kuegemea. Naomba hata huruma uweze kunionea, maana sio kwa jinsi navyo kunyenyekea. Mimi najua sasa patapotea, shilingi chooni ndiko naichezea. Nafasi wengine umeanza kuwagea, iko ndo kinachofanya ushindwe nipokea.
Natamani dunia iweze kusimama, maana mimi mapenzi yananichanganya. Kama kukupenda na kupenda sana, ila kumbe moyo wako huruma hakuna. Sometimes mimi naweza kuandamana, maana piti muda bila kuzozana. Maneno ya kashfa sio na maana, ila dua zitapokelewa, amina.
Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu.
Mume wangu, itabidi unipe elfu ngapi? 12,000. Ninunue tenga tuweke nguo chafu. Mimi huku huko na maguo yako unakuja unayatupa tupa tu ovyo. Na mimi kukunja nachoka.
We mke wangu mvivu sana wewe. Uvivu tu. Haya sawa. Basi tuelewane kitu kimoja. Sawa. Kuanzia leo mimi nitafua, mimi nitapika humu ndani, nitafanya usafi, nitafanya kila kitu kwa sababu yako.
Kwa mume wangu unataka mimi wa mama jirani wote waseme mimi nakutesa wewe, si ndio? Waseme mimi wewe nakufanya bwege, ndo nia yako. Lakini kunipa 12,000 tu nikanunue tenga unaona shida. Ah, kweli mume nimepata. Yaani wewe sio mangi mangina.
Alafu kumbe wewe unaishi kwa kuangalia majirani eh? Eh? Au majirani watatusaidia nini sisi? Sisi tuna maisha yetu. Sawa? Na mimi nafanya hivyo kama mume wako.
Alafu nimekumbuka. Hivi kuhusu yule mama umempa kabati lake?
Nilikuwa nafikiria labda baadaye baadaye ndio niende nikamalizie kazi yake.
Mbao zenyewe maana nakumbuka siku ile nimekuja hapa kacharuka.
Changamoto si unajua?
Halo. Nani?
Sharifa. Sharifa. Sharifa.
Mango.
Sharifa. Vipi kipenzi changu? Nimekaa pale na kuita tangia muda huo napita na kisilani. Au Kei tayari ameshakusumbua?
Eh, usinishike.
Eh? Kwanza vipi unaenda kliniki?
Ovyo. Hivi uko timamu kichwani kweli wewe?
Punguza sauti basi hiyo.
Unajielewa kweli? Wewe chizi nini?
Sharifa.
Mtoto gani unamwongelea hapa?
Kiumbe changu iko hapo tumboni. Nimelibeba jukumu kama baba.
Yupi?
Sharifa, mbona unakuwa hivyo tena?
Hivi lezi. Nitumie spika kwa ngapi nisikie? Nikakuta wachungaji, mapadri au mashehe? Wewe mkaka wewe. Chunga mdomo wako. Hii leo iwe mwanzo na mwisho. Wewe mtoto wewe.
Oh, sawa sawa sawa.
Weka loudspeaker. Weka loud hiyo simu.
Ah, subiri kidogo basi.
Mume wangu usikate, nimekusema weka loud. Kwa nini ukate hiyo simu? Eti ulikuwa unaongea na nani? Eh? Mimi nakwambia wewe weka loudspeaker, unakata simu. Kwa nini? Eti ulikuwa unaongea na nani? Eh?
Mke wangu.
Mhm.
Samahani kwanza. Nisamehe kama nimekukosea. Huyu ambaye kanipigia simu ni mdada mmoja ambaye nimeshawahi kumsaidia.
Ulimsaidia nini?
Kuna siku nilikuwa natoka kazini. Katika kupita pita kwangu, kumbe yule mdada akapora kipochi. Basi kabidi nimsaidie, na nilipomsaidia, nilipomaliza tu kumsaidia, akasema kaka, samahani, unaweza kunisaidia namba yako ya simu? Basi mimi nikampatia.
Wewe kama nani? Wewe sungusungu? Wewe askari? Wewe mwanajeshi? Eh? Kwa hiyo wewe mtoa misaada siku hizi, si ndio? Umemsaidia wewe kama nani? Eh? Kumbe wewe kumpa mtu msaada unaweza. Mbona mimi kunisaidia uwezi?
Sasa ndo maneno gani ya kuzungumza?
Nakuuliza, wewe si mtu wa misaada? Kwa nini mimi mke wako unashindwa kunisaidia hapa? Alafu kumbe wewe mzima wewe. Ila mimi unanifanyia makusudi. Uko kwengine nje unafanya, lakini kwangu mimi unaumwa. Wewe mzima wewe. Haya.
Yaani
Nyamaza, tulia hivyo. Haya. Ushamsaidia. Imekuwa hiyo kampa namba yako.
sasa mke wangu, si mtu kaomba tu namba ya simu.
Ya nini? Eti mimi alivyoibiwa nimempa namba ili iweje? Akiibiwa tena akupigie. Si ndio? Ukamsaidie.
Basi.
Si ndio?
Ah, so
Au usiseme basi mimi nakuuliza, nataka kujua mtu akitaka namba unatoa?
lakini mke wangu, yaani kuna haja gani ya kuleta complain katika hili sasa?
Eti kuna haja gani? Ndio hii eh? Si ndio? Ndio huyu. Mimi hata mnisumbue hata akikutaka. Mtu wenyewe una maajabu.
Ah,
Unazungumza nini au unamaanisha nini kusema hivyo?
Nimekuwa mpole, sitaki kubishana na wewe. Mimi nawe tushamaliza. Wewe si mtoa misaada? Si mtoa misaada wewe? Tena ukimsaidia mtu unatoa na namba. Wewe si sungusungu siku hizi. Si ndio? Unasaidia wanawake tu huko. Tena ukimweza kuwasaidia na namba hizo.
Basi yaishe. Sawa. Yaishe.
Ah, mimi usinishike bwana wewe. Toka.
Maneno gani sasa?
Toka bwana wewe. Ah.
Basi nisamee basi. Samee basi yaishe bwana. Mimi sitaki maswala kugombana gombana, mimi sitaki.
Hivi mtu akikwambia toka unaelewa uelewi? Nitakuchoma na ile shanuo. Toka jamani. He. Jamani toka, he.
Kwani nini tatizo mchumba wangu?
Ulokuwa nalo.
Wewe ndio kipenzi cha moyo wangu. Naomba unisikilize.
Lakini mimi najua tu nyinyi wajawazito mnakuwa na vikauli fulani.
Na uzito wa kilo?
Naomba mate, naomba mate. Hii itakusaidia kwenye kliniki mpenzi wangu, shika.
Niamini kama kweli zitaila. Katika mataila wasajiliwa kichwani. Wewe ndo wa kwanza. Hivi Lizi, hata si nikwambie nini? Yaani unajua nakuona chizi. Kwangu kichefuchefu. Yaani kama nyumba changa wewe ndo unanianza. Si unanielewa? Utanitapisha. Hivi unaongea nini? Unaongea nini? Yaani mimi nimesimama hapa nimeacha kuondoka zangu, naenda wapi? Kufanya nini? Unajua wewe? Wewe chizi ni.
Maumivu ya moyo yamenielemea, sioni pa kushika pa kuegemea. Naomba hata huruma uweze kunionea, maana sio kwa jinsi ninavyokunyenyekea. Mimi najua sasa patapotea, shilingi chooni ndipo naichezea.
Mkani. Saizi.
Salama kwema.
Poa.
Nakusikiliza nikuhudumie nini?
Samani, naomba unisaidie jembe hapa.
Jembe hamna, kuna samani.
Ah, basi nipatie hiyo komando. Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Ah.
Samani.
Bila samani.
Vipi lakini?
Mambo.
Safi zako.
Uko poa?
Niko poa.
Za siku.
Safi za wewe.
Nzuri.
Mbona siku ile nilikupigia simu nikasikia kuna kelele, vipi? Kuna shida?
Hamna shida yoyote ile. Yale ni makelele tu ya watoto. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Kweli? Mbona simu ilikata ghafla?
Mtandao tu. Si unajua? Mtandao unasumbua siku hizi eh?
Najielewa. Sawa. Mbona kama vile nilisikia kuna mwanamke anasema mme wangu, kelele zilikuwa nyingi, ghafla simu ikakata, sikuelewa vipi?
Alafu sasa mimi bado sijaoa. Ukweli ndio huo. Sina mke kabisa. Na sijafikiria kuoa.
Uko serious na unachokisema?
Yeah.
Okay, sawa. Nakuelewa.
Ah, samani, ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea pale kwa rafiki yangu.
Oh. Basi sawa, kama hutojali tunaweza tukaongozana pia.
Kwani wewe unaelekea huko?
Sio mbali sana. Yeah.
Okay, sawa, tunaweza kwenda.